You don't return my text.
Mchezo wa kisiasa wa lawama ulichipuka mapema Jumatano wakati wa kikao cha wabunge na Wizara ya Elimu Naivasha, huku wabunge wa serikali wakielekeza mishale yao dhidi ya Wizara ya Elimu. Wameilaumu kwa kutokuwa na ufanisi na kutofahamu changamoto zinazozikumba shule nchini.
A green garden.
Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah aliongoza mashambulizi ya umma kwa kumtaja katibu mkuu wa elimu Julius Bitok kama afisa asiye na ufahamu, akidai anafanya kazi akiwa jijini Nairobi bila kuelewa changamoto zinazokumba shule mashinani.
Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Then challenge this house.
I am not satisfied as a mover of that motion, and I think this minister and his PS should be fired with immediate effect.
Wabunge pia walielekeza shinikizo lao kwa waziri wa elimu Julius Ogamba, wakimkosoa kwa kile walichokiita kupuuza matakwa ya bunge, ikiwemo wakati wamepitisha bajeti na ripoti za ukaguzi wa sekta.
Honorable Speaker, I'm seeing a consistent gap of avoiding to give the list to the honorable members.
Hata hivyo, mzozo huo umeonyesha migongano ya kisiasa iliyopo serikalini. Bunge, ambako Ichung'wah ana ushawishi mkubwa, lina mamlaka ya kuwaita, kuwakosoa au hata kuwafuta kazi maafisa wakuu wa wizara, mamlaka ambayo wakosoaji wanasema hayatumiki. Sasa Wizara ya Elimu imejipata kwenye mzozo wa kisiasa, maswali yakiibuka iwapo hasira hii ni ishara ya kuimarisha uwajibikaji au mpango wa kisiasa wa kujiweka katika nafasi bora ya uongozi wa serikali.
The ministry has passed a policy and the policy has been disseminated to the principals.
Kwa Wizara ya Elimu, njia panda iliyopo sasa ni iwapo itaboresha sera mahususi au kujibu matamshi ya kisiasa, huku shinikizo likizidi kuhusiana na hatua halisi ya elimu nchini. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, taarifa hiyo yake Mike Kaguongo sasa inatujengea msingi wa mada yetu hii leo, tukiuliza iwapo elimu iko kwenye njia panda. Kumbuka hayo ni matukio ya jana pale Naivasha ambapo wabunge wamefika katika kongamano la wabunge na ambapo waziri wa elimu aliulizwa maswali magumu na vilevile wizara yake kutiwa kwenye darubini kuhusiana na utendakazi wake. Lakini mtazamaji, tunavyoangalia kwa sasa ni kwamba mengi tu yameibuka kwenye mitandao na vilevile viongozi wengine wakizidi kuikashifu Wizara ya Elimu kwa kutowajibika. Na sasa hapa studioni tunauliza, elimu njia panda? Kwa mtazamo wako, unadhani kwamba elimu iko kwenye njia panda? Unaweza kuchangia kwenye kipindi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook tuko live ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa YouTube pia tuko ni TV47 Kenya. Tutakuwa tunaweka laini zetu wazi, utapata nafasi kutupigia simu. Lakini kwa sasa ni kutambulishe kwake mgeni wangu hapa studioni George Sikulu, afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi nchini. Vilevile atakuwa akiungana nasi muda mfupi kutoka sasa Hesbon Otieno ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT. George, umeona yale ambayo yamekuwa akitukia katika Wizara ya Elimu, katika sekta ya elimu tangia mwaka ulipoanza, na jana wabunge wakawaka moto sana pale Naivasha kuhusiana na utendakazi wa wizara hii ya elimu. Kwa mtazamo wako, unadhani kwamba viongozi wa Wizara ya Elimu wamefeli?
Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuja hapa katika TV47, na nina moyo mzito asubuhi ya leo kwa sababu mimi kama mmoja kati ya wawakilishi wa wazazi tunasikia ni kama kutotosheka katika maswala ya jinsi ambavyo maswala ya wazazi yanashughulikiwa, na labda pia wale stakeholders wengine wanaweza kufeel the same, lakini sasa mimi nitazungumza jinsi ambavyo kwa niaba ya wazazi ya kwamba sisi tunaona kwamba Wizara ya Elimu haijashughulikia maswala ya wazazi jinsi ambavyo tungependa.
Naam. Kwa niaba ya wazazi. Alisema Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kwamba Wizara ya Elimu ina katibu ambaye haelewi chochote kuhusiana na yanayotukia katika sekta ya elimu, kwamba hajui changamoto wanazopitia wazazi, hajui changamoto wanazopitia walimu na changamoto wanazopitia wanafunzi shuleni. Unakubaliana na hayo?
Mimi nakubaliana na hayo kwa sababu na mambo ambayo nitakayosema kwa sasa ni mambo ambayo nimekabiliana nayo mimi ana kwa ana.
Okay.
Kwa mfano, wakati ambapo tumekuwa na hii transition ya grade 10, tulikuwa tunatumia miundo msingi mipya, kwa mfano technology mpya. Ile KEMIS ni technology nzuri ambayo ndio tumeintroduce kwamba hiyo KEMIS ndio itumike kwa kusaidia wazazi kuchagua zile pathways na pia kuchagua shule ambazo watoto wataenda. Lakini kwa sababu technology ni mpya, lazima mtu yeyote wa kawaida ahamasishwe ama afunzwe jinsi ambavyo anaweza kutumia hiyo technology. Lakini mwaka jana technology mpya ililetwa, wazazi nchi nzima wakaambiwa waende katika mashule haraka haraka, fanya hivi, fanya vile. Kwa hivyo ikawa kwamba wazazi wengi wakajipata kwamba wametumia teknoloji vibaya. Kwa mfano, wamefanya uchaguzi mbaya wa mashule au wamefanya uchaguzi mbaya wa pathway. Sasa mwaka ulipoanza ikawa kwamba wazazi wana shida kwa sababu wengi wao wanaona kwamba wanakuta watoto wao wengine wamepostiwa kwa shule ambazo wanafikiri hawakuchagua, lakini walikuwa wamechagua, ila walichagua kwa kimakosa. Kwa sababu technology ni mpya, hawakupewa ile orientation, hakukuwa na change management ya technology.
Kwa kutojua.
Hiyo ni problem number one. Alafu shida ya pili ni kwamba katika mkutano mwingine ambao na haya mambo yote wazazi wanapiga masimu na pia mimi nayaona nikienda shule. Katika mkutano wa wazazi ambao tumekuwa nao pia wiki jana, wazazi pia wakaanza kuzungumza juu ya mambo haya ya uniform. Ndio uniform inauzwa pale sokoni, lakini pale sokoni ikiwa sasa utaongeza vitu vingine, kwa mfano useme kwamba ile uniform lazima ikuwe na logo. Unaona, all of a sudden uniform ambayo ingekuwa kwa free market, ambayo labda ningeenda ninunue shati ya blue mahali ambapo ni shilingi 200 na niache mahali ambapo ni shilingi 800. Ukisema ni kwamba ninunue uniform na logo na ninunue kutoka kwa duka fulani, all of a sudden sasa umeintroduce cartel kwa kitu kama uniform. Kwa hivyo wazazi wanaona kwamba hizi ni vitu ambazo lazima authorities waingilie, waseme hapana, usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo sasa una inflate, kwa sababu uniform ambayo ningeweza kununua labda shilingi 200 mahali pengine, hilo shati ilikiwa branded liwekwe mahali pengine, nikiambiwa 800 sasa siwezi kuargue. So the parents feel like there is artificial things in the structure ambazo zina inflate the cost of education. Alafu pia shida ingine wako nayo ni unapoenda shuleni, na tumesema kwamba fees ikuwe 53,000. Alafu tunapofika pale shuleni katika mkutano ukuta kwamba ndio 53,000 kwa hii mwaka sawa, utalipa hiyo kama fees. Lakini pia walimu wanaanza kusema oh, labda na pia tunahitaji kutengeneza bweni mpya au tunahitaji kutengeneza nini na kinahitaji 20,000. Alafu pia sijui watoto waende trip wapi, tunahitaji 50,000. Alafu tunahitaji pia sijui walimu wapigwe jeki au kuwe motivated, tunahitaji 10,000. Hivi vitu vyote mzazi anapopiga hesabu anakuta kwamba sasa the legal cost ni kama 53,000, lakini the actual cost ya yule mtoto kusoma sasa inakuwa ni kama 150,000. Sasa mzazi ana feel ni kama hana mtu ambaye anamtetea katika nchi, kwa sababu akienda pale sokoni cartel imeingia ya uniform, kwa hivyo anapigwa pale sokoni. Anapokwenda pale shuleni pia pressure imeingia, oh wewe usijali kile ambacho uliambiwa, real cost ni hii. Alafu pia pale nyumbani bado ako na ile pressure, alafu pia pale kazini bado ako na ile pressure yake ya pay slip. So wazazi, moyo wangu umekuwa mzito kwa sababu mimi nimekuwa nikipokea simu nyingi pale kwa ofisi kirasmi, wazazi wakicomplain mambo ambayo nasikia, na sasa nasikia kama nimebeba sasa uzito wao wote. Kwa hivyo nafikiri hawashughulikiwi.
Bila shaka. Naam, na tutakuwa tunarejea katika gharama kwa wazazi, manake najua ni mojawapo ya sababu kuu ambazo zinachangia hata Hali ilivyo sasa hivi ambapo tunaona wengi wa wanafunzi ambao wamefikisha umri wa kuwa shuleni hawako shuleni. Lakini kuna kitu ambacho umetaja kuhusiana na changamoto iliyowakumba wanafunzi waliofanya mtihani wa KJSEA grade ya 9 na ambao sasa wanatarajiwa kupita hadi grade ya 10. Changamoto hii ya kutoelewa kuchagua shule au kozi au mikondo ambayo wangetaka kufuata. Kumbuka kuna introduction ya pathways ambayo wangetaka kufuata. Unadhani ni changamoto inatokana na nini? Kwa sababu tunaweza labda kusema ni wizara au serikali ambayo haikutia bidii katika kuwahamasisha wazazi, walimu na wanafunzi kuhusiana na jinsi ya kufanya uchaguzi huu, au ni kurelax tu na ignorance ya wazazi, walimu na wanafunzi kwa jumla?
Mimi ningesema sio ignorance ya wazazi, ningesema ni kutomakinika kwa wizara.
Okay.
Kwa sababu kisheria katika Basic Education Act section 55 na pia third schedule inasema kwamba kila shule iwe na chama cha wazazi na kila sub county iwe na representation na county, na sisi pia secretariat, national secretariat tuna represent wazazi. Na jukumu ambalo tumepewa na hata mwongozo umeandikwa na KICD kwamba katika mwongozo huo kwamba those units za Parents Association ndio zimepewa jukumu ya kufunza wazazi, to empower them and to give them information. Lakini ingawa shida ya mzazi mmoja alipiga simu na akasema sisi tunalipa pesa nyingi pale shuleni, na hata apart from hiyo pesa ambayo mimi nimetaja, pia wazazi wengi ndio wanachangia pesa za kulipa wale BOM teachers. Sasa tunalipa pesa pale nyingi shuleni, lakini kwa nini hakuna hata shilingi moja kwa hiyo pesa nyingi ambayo tumelipa that is getting plowed back to parents? Kwa nini hata as a matter of corporate social responsibility, mbona walimu wakuu wasiseme tumepokea pesa nyingi kutoka kwa wazazi, wacha tuchukue kidogo kando ili wazazi wakuu wakiwa na program zao hapa shuleni, hata za training, hata za sensitization. So wazazi hawajapata mafunzo ya kutosha. Mfumo huu wa elimu unahitaji parental engagement, unahitaji wazazi wahusike. Wazazi wasipohusika, mfumo huu hauwezi kufanya kazi. Na kwa nini sasa swali la wazazi linakuwa, ikiwa sisi tumekupa pesa hii yote, mimi kama mzazi mmoja nimekupa, nimespend kama 150,000 pale, na mzazi mwingine na mzazi mwingine, hamwezi kuweka kando hata shilingi moja kwa kila mwanafunzi au shilingi 2 kwa kila mwanafunzi ili isemekane kwamba vyama vya wazazi vinaweza kutumia hii pesa kufunza hata wazazi na kuwaletea material na kuambia nini inaendelea and change management. Kwa hivyo mi nafikiri ni wizara hapo inatufeli. Manake wizara ndio sasa prefect, sheria ndio imeshatuweka pale kwamba sisi ndio kazi yetu kufunza wazazi, na wazazi wenyewe sisi tumejitolea na pesa tumelipa, lakini hata kurudisha mkono bwana, sema basi kwa hii pesa mmelipa, shikeni hii mjifunze, shikeni hii muende retreat, shikeni hii mfanya nini. So mimi naona kama wizara haijakuwa referee mzuri.
Kwa hivyo unasema sio ignorance ya wazazi, ila ni wizara imefeli kutoa uhamasisho.
Naweza kusema ni ignorance ya wazazi directly, lakini sasa ignorance yenyewe source ni nini? Source ni kwamba hawajapewa uhamasisho, hawajafunzwa, because it's a change.
Naam.
You see, it is something new. So who is transitioning them? Na pia sheria, the law already envisaged that in advance. Kwa sababu 2013 vile curriculum mpya ilitengezwa, hiyo curriculum mpya ikasema kwamba one of the pillars ni parental empowerment and engagement. Kwa hivyo sheria already it is imetathmini kwamba there will be need for empowerment. So now why are we not implementing the structure for empowerment? So how can we say there is empowerment and we don't have any structure for ensuring that there is resources for empowerment?
Yes.
Yeah. Sasa mimi naona kwamba ndio ni ignorance, lakini ni ignorance ambayo sisi ndio tumewaletea.
Okay, asante sana kwa hilo Bwana George Sikulu. Mtazamaji, unazidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, tukizidi kujadili na kuuliza swali iwapo elimu iko kwenye njia panda. Kumbuka kuna mengi tu ambayo tumeshuhudia katika siku za hivi karibuni, na hususan kutokana na mpito wa wanafunzi kutoka gredi ya 9 hadi gredi ya 10. Lakini kwa sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Taita Taveta, huko pia tupate kusikia wazazi na wadau wengine wa elimu wana maoni gani kuhusiana na hali halisi ya elimu humu nchini.
Namshukrani sana Andrine Kilemi kutoka studioni. Natumai uhali njema leo hii kwenye kaunti ya Taita Taveta. Vile vile nimeweza kukutana na baadhi ya wakazi wakinielezea kuhusiana na swala zima la hali ya elimu, kuhusiana na swala hili ambalo leo tunajadili kuhusu elimu. Je, elimu imekuwa njia panda ama namna gani?
Kwanza nataka niseme ya kuwa elimu ni nguzo kubwa sana katika nchi, ikilingana na hali ya security, hali ya shelter na hali ya afya. Kwa hivyo jambo la elimu ni jambo ambalo serikali lazima ichukuliwe kwa msingi mkubwa sana katika malengo ambayo inatekeleza kwa mwananchi. Tukizungumza hali ya elimu katika nchi, inasikitisha ya kuwa elimu imekuwa mzigo mkubwa sana kwa mzazi. Tukiangalia kwa sasa inakuwa mzito mzazi kuelimisha mtoto wake, angalau hata kama ni mtoto mmoja, kila mzazi anaenda mbio ahakikisha kuwa mtoto huyu ameenda shule na apate elimu, kwa sababu elimu tunajua ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, lazima apate elimu. Sababu kubwa ambayo inaleta elimu ikawa ni mzigo mkubwa kwa mzazi ni ya kuwa elimu imekuwa very expensive. Ijapokuwa elimu serikali inajitahidi ikisema ya kuwa kuna capitation katika shule. Kwanza capitation yenyewe imepungua kwa sababu capitation kuna kiwango ambayo serikali inakadiria mzazi kila mtoto apate, lakini unakuta ya kuwa ile capitation kila mwaka inapungua, inapungua, inapungua. Jambo la pili, ile capitation pia huwa haifikii katika ule muda ambao inatakikana. Kwa hivyo unakuta ya kuwa kila mzazi akienda shuleni, serikali inasema kuwa mzazi asilipe chochote katika shule, lakini akifika pale shuleni kuna kiwango ambapo shule lazima itekeleze ilipe. Na ukiangalia katika shule pia wana haki, kwa sababu kule kuna wapishi, kuna security wanaweka, kuna majengo afanyike, na hakuna hela za kutosha kutekeleza. Hata CDF haiwezi tekeleza mahitaji yote ya shule. Kwa hivyo lazima katika board of governance ya shule lazima iweke kiwango mzazi lazima alipe. Kwa hivyo kwa ujumla tunasema kuwa serikali ni lazima itie bidii iangalie jambo la elimu, kwa sababu nchi ambao elimu yake inarudi chini ni hatari kubwa. Inazidi kurudi nyuma economically, politically, socially, kila kitu inarudi nyuma. Kwa hivyo serikali ni lazima iangalie. Ikiendelea hivi hivi, basi tuna hatari kubwa ya kuwa katika nchi hii itarudi nyuma sana katika kila nyanja.
Elimu naona inagandamiza sana upande wa mzazi. Kwa sasa grade 10 wameharakishwa sana kupelekwa shuleni, ambapo mzazi sasa analia sana akisema hana hela ya kununua karo ya shule, ya kununua vitabu, ya kununua hata vitu vingine vidogo vya mwanafunzi, vya mtoto wake. Swala ambalo linakera sana katika wananchi na katika mzazi. Pia elimu ya sasa, okay, hatujui mbeleni itakuwa vipi, lakini imekuwa kama mzigo kwa mzazi, manake kila kichwa mwanafunzi anatumwa kipya, ambapo mzazi ambaye ni jua kali hana fedha ya kutegemea ati atatumwa, haambiwi mapema, anaambiwa ghafla, ambapo inafanya mpaka mzazi anakuwa na wasiwasi maishani, ambapo pia inaweka mzazi katika depression. Ingekuwa bora pengine serikali ingefikiria kurejelea tu ile elimu yetu ya 844 844, ambapo naona hii elimu ya sasa iende ikaua vyuo vya ufundi. Na kama mwanafunzi anaweza fundishwa kupika pale pale shuleni ama kuranda pale pale shuleni, yani ufundi pale shuleni. Hizi vyuo vyetu vya ufundi si huenda vikakufa, ambapo si vyema.
Tukiangalia nyakati hizi, maisha yamekuwa magumu. Mzazi anaambiwa anunue sijui uniform ile na uniform ile saa ngapi, na atajimudu saa ngapi kimaisha yake, atatoka aende kutafuta saa ngapi? Na maisha siku hizi mengi yamekuwa ni mjengo. Kama mzazi hana ujuzi atapata shida, unaona. Na tuangalie pia upande mwingine, pia kipande ya maisha saa hii, yani pia tabia nchi pia imekuwa na shida. Mzazi wengine wanategemea mashamba, wengine pia wanategemea ukulima upande ndogo ndogo, kila mahali hata kulima hata box wanapangiwa. Kama hajapata hiyo kunakuwa na shida.
Mimi ningependelea elimu kama wanaweza regesha upande ile ya zamani wakati wa enzi za Moi na Kibaki itakuwa sawa, maanake tulikuwa hata sisi tumeleleka na ile elimu, ilikuwa mzazi anaweza kujishikilia pande nyingine na maisha yanaendelea. Kwa sasa yamekuwa magumu. Mtoto sasa ameenda mpaka hata imekuwa mahali yani hata unamhurumia mzazi. Mzigo umekuwa mzito katika maisha haya. Na mimi ningependelea kama serikali hii ina uwezo na ijifikirie na akili zake zote, iregeshe maisha kama ile ya zamani. Sasa hii wazazi wanateseka, angalia maisha tuko sasa hii. Mvua zimekuwa zipatikani kote. Kuna kaunti zimekosa kama Taita Taveta haijapata mvua. Hakuna kilimo watu wamefanya ni irrigation. Na irrigation yenyewe pia maji yatatoka wapi kama mvua ikunyesha? Mimi ningependelea elimu irudi kama zamani ili watoto wetu pia wapate kuendelea. Hakuna mtu apendi kisomo, kila mtu anapenda kisomo.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala hili zima. Naregesha usukani kwako Andrine Kilemi kuendelea na mjadala huu wetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Andrine.
Asante sana Julius Mariki, mwandishi wetu wa habari kutoka Taita Taveta. Mtazamaji, maoni tofauti tu kutoka kwa wazazi na wadau wengine wa elimu kuhusiana na swali letu la siku, iwapo elimu iko kwenye njia panda. Sasa ameungana nasi naibu katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT, Bwana Hesbon Otieno. Karibu sana Otieno studioni. Hapa leo tunajadili iwapo elimu iko kwenye njia panda. Na jana wabunge walikashifu vikali Wizara ya Elimu kwa madai ya kukosa mwelekeo na kushindwa kushughulikia changamoto zinazoikumba sekta ya elimu. Kwa mtazamo wako, unadhani kwamba Kenya au elimu hapa nchini iko kwenye njia panda na maafisa wakuu wa serikali na Wizara ya Elimu wameshindwa kudhibiti hali ya elimu huku nchini?
Mwanzo kabisa nataka kusema samahani kwa kuchelewa kidogo kwa sababu ya mambo ya kikazi kule ofisini, lakini nimewasili na katika mjadala nimesikiliza na pia nimeona wabunge wakiwa na tetesi zao kuhusu usimamizi wa elimu nchini Kenya.
Naam.
Nataka kusema kuwa changamoto za elimu ni mambo ambayo yamekuwa kwa muda mrefu sana, si ati kuwa wizara ambayo iko sasa ndio ya kwanza kupambana na hali kama za ambazo zinaonekana wakati huu. Katika kila msimu hata waziri wengine ambao wamekuwa katika wizara ya elimu, hata viongozi wengine, changamoto zimekuwa zikiwa. Kwa hivyo, na hatuwezi kutarajia kuwa kwa siku moja tu changamoto zote zitashughulikiwa na zikwishe. Na kwa sasa kile ambacho ni kuu pia tuzingatie kuwa tunaendelea katika hatua za kuendeleza elimu ya competence based education. Na sasa tumepiga tena hatua nyingine muhimu sana ya kutoa wanafunzi katika gredi ya 9 kuwapeleka gredi ya 10. Na wanapoingia katika gredi ya 10 ni hatua ambayo tuseme ni hatua ya mwanzo, kwa sababu hawa ndio wanafunzi wa kwanza ambao wanaingia gredi ya 10. Kwa hivyo lazima pia katika kuingia katika gredi ya 10 kuwe na changamoto zake. Kwa hivyo kila mtu anajaribu kujizatiti kuhakikisha kuwa amefaulu, na katika kufanya hiyo kazi lazima changamoto ziwe.
Naam.
Kwa hivyo Wizara ya Elimu, waziri pamoja na viongozi wengine katika Wizara ya Elimu lazima wakumbane na mambo na matatizo ambayo yanaonekana sasa. Kama mfano shule kuitisha wanafunzi labda waende na sare, lazima wanunue sare katika shule, na waziri kutoa ripoti kuwa hakuna shule ambazo zinastahili kuwalazimisha wanafunzi kununua sare katika shule zenyewe. Changamoto kama lazima wanafunzi walipe matakwa yote kifedha kikamilifu kabla waingie shule, ni mambo ambayo yamekuwa. Hata juzi rais alisema mwanafunzi yeyote asikatazwe kuingia shule kama asipokuwa na sare rasmi. Haya ni mambo ambayo yako katika shule. Pia shule zingine zinalalama labda hawana vifaa vya kutosha vya kuweza kuwakimu wanafunzi ambao wanachukua. Na wakati huu tunazungumzia wanafunzi kuingia kwa shule kwa 100%, inaitwa 100% transition. Kwa hivyo changamoto hizi zote zinakuja, na pia wazazi wenyewe wanachagua shule. Labda kuna shule ambazo watoto wameitwa na mzazi hasikii kama mwanafunzi wake akienda katika hizo shule atapata elimu bora. Kwa hivyo nao wanataka nafasi katika shule ambazo zimewekwa katika kiwango ambacho labda unaweza kupatiana elimu bora. Kwa hivyo changamoto hizi zote zinapatikana kwa wakati huu, na wizara lazima wawe wanajikakamua sana kuhakikisha kuwa wametuliza mambo haya yote jinsi yanavyokuja. Kwa hivyo sisi kama washikadau katika sekta ya elimu, Pia tunafuatilia na labda kutoa mashauri na maoni yetu ni yapi ambayo yakitendeka yanastahili kwenda vizuri. Kama sasa mimi naweza kuungana na wazazi niseme wazazi wakubaliwe watoto waende shule bila kuwekewa masharti mengi ambayo yatafanya watoto waketi nyumbani. Wanastahili watoto waende shuleni hata kama ni kutafuta uniform. Kuna mahali ambapo uniform inapatikana katika bei rahisi. Kama nikichukua mfano hapa Nairobi, ukienda ile soko inaitwa Uhuru Market pale iko Jogoo Road, utaweza kupata sare za shule, sare nzuri kwa bei nafuu. Kwa hivyo mzazi akienda pale apate sare nzuri kwa bei nafuu, asikatazwe kwenda shuleni ati kwa sababu hakununua nguo kule shuleni kama ama kwa duka zile ambazo walielekezwa. Kwa hivyo mambo kama haya yashughulikiwe, na pia wakuu wa shule wajaribu kuzingatia sasa ati ni kwa jinsi gani wanaweza kusaidia serikali ili tusiwe na malalamishi mengi na malilio mengi, ili wanafunzi wote waweze kuwa darasani.
Naam.
Jambo ambalo serikali lilifanya ambalo ni kuu, ingawa bado naambiwa pesa hazikutoka zote, ni katika muhula huu wa kwanza serikali ilipatia na pesa za kuanzisha masomo yaendelee. Kwa hivyo serikali nao pia kupitia wizara lazima wajizatiti kabisa, wahakikishe kuwa pesa zote ambazo zilikuwa zinastahili kupatianwa katika muhula wa kwanza zimetokea. Ninajua labda walikuwa wanangojea kwanza waone ni wanafunzi wangapi katika kila shule wataingia katika grade ya 10, lakini nao wawe tayari sasa na pesa ili wasicheleweshe maendeleo ya masomo katika shule.
Naam.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanastahili kushughulikiwa na serikali. Changamoto ziko, hazitakwisha, lakini tukabiliane nazo.
Naam, Bwana Otieno, unasema kwamba ni kawaida kwa sababu ni kikundi cha kwanza kabisa cha wanafunzi ambao wanapita kutoka gredi ya 9 hadi gredi ya 10. Kwa hivyo ni kawaida kuwepo na changamoto. Lakini kuna kitu ambacho kiongozi wa wengi bungeni alisema jana kwa maneno yake, the most clueless PS the Ministry of Education has ever had. Unadhani hayo matamshi ni ya kweli na je, yanatuelekeza wapi kama taifa? Kwa sababu sasa ni kana kwamba tumeondokea sera tukaingia siasa, ila hali tuko kwenye muktadha wa elimu.
Waswahili wanasema ni nani muue lakini haki yake mpe.
Mgala.
Mgala muue haki yake mpe. Nafikiria si jambo nzuri sana kwa kiongozi wa wengi bungeni kutumia maneno kama hayo, hasa akizungumzia watu ambao wana taadhima fulani na taaluma katika kazi zao, kwa sababu huyu ambaye ni waziri wa elimu hakujiweka pale. Alipewa kazi na rais mwenyewe kuwa waziri wa elimu. Yule ambaye ni PS wake Profesa Bitok hakujipatia kazi, alipewa kazi kulingana na utaalamu wake, na wale wengine wote ambao wako pale. Huwezi kusema ni kweli kuwa wameingia kazini wakiwa hawajui ni yapi wanastahili kufanya. Mbona tusitazame mengi ambayo wamefanya na labda mengi ambayo hayajafanywa, kwa sababu pia hawawezi kufanya wenyewe bila kupata support kutoka kwa serikali na bunge yenyewe, kwa sababu rasilimali yote ya serikali inatoka kwa bunge. Bunge ndio inapitisha fedha, bunge ndio inapitisha zile tunaita policies ambazo zinaweka sheria. Kwa hivyo wakati unamdunisha mtu katika kazi yake ukisema ni clueless, nafikiria unamdunisha pia yule alimteua, kwa sababu yule alimteua alijua kuwa huyu mtu anafaa kwa kazi hii.
Unamdunisha pia aliyemteua.
Na huyo huyo ambaye alimteua akiona kuwa huyu waziri wake ama PS wake ni clueless, basi si angekuwa amemtoa, kwa sababu ni serikali ile ile. Na yule ambaye anazungumza, the most unfortunate part, yule ambaye anazungumza ni kiongozi wa wengi bungeni, inamaanisha kuwa ni kati ya wale ambao wako katika serikali inayotawala.
Naam.
Kwa hivyo matamshi hayo mimi siwezi kusema ni matamshi mazuri.
Haya, mtazamaji, tuzidi kuangazia changamoto za gredi ya 10 tukiuliza iwapo elimu iko kwenye njia panda. Kuna taarifa ambayo nilishughulikia jana na ni kwamba Wizara ya Elimu sasa inasema kuwa shughuli ya kuwasajili wanafunzi wa gredi ya 10 imefika asilimia 96 kote nchini. Lakini licha ya hatua hii, shule za kiwango cha C4 zingali zinashuhudia idadi ndogo ya wanafunzi. Hali hii ikizua maswali kuhusu ustawi wa shule hizo na ubora wa elimu inayotolewa. Wizara ya Elimu ikidokeza uwezekano wa kuunganisha shule hizo zenye idadi ndogo ya wanafunzi katika jitihada ya kupunguza gharama na kutumia rasilimali kikamilifu. Hebu tupate taarifa hiyo. Wizara ya Elimu inapoendelea kupambana na changamoto zinazojitokeza kwenye mpito wa gredi ya 10, hali ni kama hii katika shule nyingi za kiwango cha C4, nyingi zikiwa shule za umma za kutwa. Madarasa yamebaki tupu huku vifaa vikiwa havitumiki. Hata hivyo, Wizara ya Elimu inasema kuwa mpito wa wanafunzi umefikia asilimia 96 kote nchini.
We gazette, which we are doing, that the remedial levies and these other levies are irregular and illegal. Then we criminalize it in the act. It will become easier for us to enforce.
Sababu zinazochangia idadi ndogo ya wanafunzi katika shule za C4 ni wanafunzi wengi waliowekwa katika shule hizi hawakuzichagua kama chaguo lao la kwanza, gharama kubwa kwa wazazi, ambapo ada na mahitaji mengine mara nyingine ni zaidi ya ada ya shule, pamoja na wazazi na wanafunzi wengi bado wanajikuta wakijaribu kuelewa mikondo mipya ya masomo, jambo linalowaacha wakikosa uhakika wa mwelekeo wa masomo. Kufuatia hali hii, serikali sasa imeashiria uwezekano wa kuunganisha shule chache zilizo katika maeneo yenye idadi ndogo ya wanafunzi ili kuimarisha mfumo wa elimu na kutumia rasilimali za umma kwa ufanisi zaidi. Hata hivyo, wataalamu wa elimu wanasema kwamba uunganishaji wa shule unapaswa kuzingatia upatikanaji wa shule na ubora wake, hasa katika maeneo ya mbali yenye uhaba wa huduma.
So that if you have a small school in an area, but it is the only one, then it will not be closed because of allowing the young people there the access to school. But if you have so many of them in a common locality, then several of them need to be closed and the resources merged in one of them so that that school can also do well.
Kwa sasa shule, wazazi na wanafunzi walioathirika wanabaki na matumaini, huku wizara ikisubiri tarehe ya mwisho ya usajili wa gredi ya 10 iliyosogezwa hadi Ijumaa ili kuamua hatma ya shule zinazokabiliwa na idadi ndogo ya wanafunzi. Andrine Kilemi, TV47. Bwana Otieno, serikali inasema kwamba shughuli ya wanafunzi kupita kutoka gredi ya 9 hadi 10 sasa imefikia asilimia 96. Lakini shule za kiwango cha C4 zingali hazina wanafunzi, na iwapo wapo basi ni wanafunzi 4 5. Ina maana kwamba asilimia 4 wote ni wale ambao walitarajiwa kujiunga na C4?
Na nitaanza kwa kusema kuwa shule nyingi ambazo zinachukua wanafunzi wa gredi ya 10 walikuwa na madarasa ya kutosha, kwa sababu wale wanafunzi ambao wanakamilisha sekondari sasa wako form 3. Yani wale ambao wako sekondari wako form 3, inamaanisha katika hizo shule kuna madarasa mawili yalikuwa na mapengo. Kuna darasa ambalo linachukua form 1 na darasa ambalo linachukua form 2. Kwa hivyo shule nyingi wamechukua nafasi hii kuleta wanafunzi wengi wa grade ya 10 kusomea katika madarasa haya mawili. Sasa unapata kuwa wale wanafunzi ambao labda wangesalia kwenda katika shule ambazo labda ni za C4, wengi wamepata nafasi kuingia kupenya katika hizi shule zingine. Kwa hivyo lazima kungekuwa na huo uhaba hata ingawa asilimia 96 wamechukuliwa katika shule. Inamaanisha mwakani tukiruka, hizi shule zikichukua wanafunzi kwa kiwango cha chini, kwa sababu sasa watakuwa wamejaza madarasa yamejaa. Hizi shule ambazo zilikuwa na hizi nafasi sasa hazitakuwapo tena. Kwa hivyo inamaanisha mwakani tutarejelea ukawaida na shule hizi za C4 zingine zitapata wanafunzi. Lakini kwa sasa hata tukisema ile asilimia 4 ambayo imesalia, si ati wote ni wale ambao walikuwa waende kwa madarasa shule za C4. Ni kwa sababu ya ile nafasi ambayo ilikuwa, tunasema gap, ambayo ilikuwa kati ya mtu ambaye anaingia grade ya 10 na anapata yule ambaye alikuwa ni wa mwisho yuko kidato cha 3. Kwa hivyo hapo ndipo kuna hiyo gap.
Haya.
Lakini pia isitoshe, Nimesema hapo mbeleni, wanafunzi wanapenda kupeleka wazazi wanapenda kupeleka watoto mahali wanafikiria msingi utakuwa bora. Juzi tumekuwa na wewe, tulikuwa na wewe kule katika launch ya Usawa, na nimeona Dr. Manyasa hapa akizungumza. Dr. Manyasa akasema wazazi huwa wanaangalia msingi bora kwa sababu masomo yanaanzia msingi katika shina la mti. Na vile mtoto anapewa elimu kutoka katika shina ndio vile anavyokuwa kwenda juu. Kwa hivyo wazazi pia nao wanatafuta shule ambazo wanajua wakianzishia watoto kama grade ya 10 kwa miaka 3 inayokuja wakiwa grade ya 12 wanajua watakuwa na msingi bora.
Naam.
Ndio wengi wanaachana na shule za C4 wakiweza kupata nafasi katika.
Haya, najua kuna mengi ambayo tutajadili kuhusiana na C4 na C1, lakini kwa kifupi tu kabla hatujaelekea Nakuru, nipate kusikia kutoka kwako George, kama afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi, serikali imehint kwamba kuna uwezekano watakuwa wakiunganisha shule hizi zote ambazo zina idadi ndogo ya wanafunzi. Kwa kifupi tu, unadhani kwamba hili litatatua tatizo lililopo?
Tatizo ni lipi? Kama vile ndugu amesema hapa, kwanza wazazi hawajafunzwa classification inamaanisha nini. Mimi mwenyewe naelewa kwamba serikali ilipofanya classification ilitaka kwamba tutoke katika ule mfumo wa 844 ambao uliclassify shule kwa ubora, kwamba sasa national ndio bora zaidi, alafu sub county, extra county ndio inafuatia na county inafuatia. Na serikali ilitaka tutoke katika mfumo huo ili katika CBC tusiwe sasa tuna rank shule kwa sababu hatutumii mean. Katika CBC tuna rank kila mtoto kivyake. Kwa hivyo hatutumii mean, hatusemi kwamba on average hawa ni wazuri. Na kwa hivyo C1 ikawa ni shule ambao iko na catchment national, yani watoto wanaweza kuja kutoka kila mahali na wasome pale.
Naam.
Lakini C4 ikawa ni mtoto anaweza kutembea kutoka katika boma na aende pale. So it is all for the sake of access. C1, C2, C3 is an access issue. It is not a quality issue.
Haya.
Kwa hivyo shida ambayo ipo ni kwamba kuna nafasi nyingi kwa sababu kuna intake ambayo haipo. Kuna darasa moja ambayo haipo. So there is a temporary excess capacity. Kwa hivyo me, I don't think that's a problem.
Okay.
Wache zikae tu hivyo, lakini wachukue sasa nafasi hii ambapo hazina mtu zipewe capitation na zitengezwe, kwa sababu next year ile capacity itarudi normal.
Haya, shikilia papo hapo. Anazungumzia access, upatikanaji na urahisi wa mwanafunzi kutoka nyumbani kuingia shuleni. Tuelekee Nakuru, mtazamaji, aliko mwandishi wetu wa habari Mike Chalo. Mike, hapa studioni tunauliza elimu iko kwenye njia panda? Wadau hapo Nakuru wanasemaje?
Naam, kweli Kilemi, kwa mara nyingine tena nimeungana tu na walimu ambao swali hilo ambalo umeniuliza nitakuwa nawarushia waweze kudadavua na kumwelezea Mkenya wetu pengine elimu ikoje hapa nchini. Moja kwa moja tukianza na wewe, pengine kwa maoni yako, mwelekeo wa elimu unauonaje nchini Kenya, hasa taifa linapoendelea kupambana na maruerue ya CBE?
Asante sana. Kwa majina ni Stanley Metobo, I'm the official spokesperson of JS Teachers in Nakuru County. Ni kwamba ningependa kushukuru serikali kwa sababu wamechukua jukumu la kuensure that wanafunzi wote ambao tulitayarisha mwaka uliopita in junior school wameweza kupelekwa katika senior school. Kwa hivyo hapo tunaipa serikali kongole. Lakini katika swali hilo ambalo umeniuliza, hali ya education in Kenya, ni kwamba in junior school tuna changamoto mbili kuu ambazo tu nitazitaja kwa njia ya haraka. Moja ni kwamba serikali imeweza kuzembea upande wa kuandika walimu katika junior schools. We are largely short staffed. Na wale ambao walikuwa interns, serikali ikapeana ahadi kwamba wataserve for one year. Mwaka ukaisha, serikali ilikuwa imewaambia kwamba itawapa permanent and pensionable terms na haikuwapa hiyo permanent and pensionable terms. Kwa hivyo tunasihi serikali kwamba kwa mwendo wa haraka sana waweze kupatia interns permanent and pensionable terms. La pili ambalo nitalimalizia ni kwamba pale kwenye junior school tuna Tuna challenges wakati ambapo tunaangalia the administration bit of it, na ndio maana mnasikia kama walimu wa junior school we are saying let us implement the Presidential Working Party report ambayo ilisema kwamba junior school should be a stand alone level. Kwa hivyo kama JS tunaomba kwamba serikali iweze kufuata ripoti ambayo ilipewa so that we are employed on permanent and pensionable terms and we are given autonomy in everything. For CBE to work in junior school and work better, with the JS level must be a standalone level and have autonomy.
Asante sana. Kwa mwingine, kwa maoni yako, mwelekeo wa elimu hapa nchini unauonaje?
Shukrani. Kwa majina naitwa Converse Moenga, Candidate Organizing Secretary KUPPET. Langu ni kwamba tumewapokea hao wanafunzi wameingia gredi ya 10 na tuna changamoto mingi sana. Kwanza, kuna baadhi ya mashule ambayo wanafunzi ni wachache mno, na kuna baadhi ya hizi shule kubwa kubwa zimechukua wanafunzi wote. Kwa hivyo kuna overcrowding kwa most of the schools, ni vile walimu hawasemi na hawana uneni kabisa. Jambo la pili, mimi ninaona kwamba serikali iliharakisha kuhakikisha kwamba hao wanafunzi wameenda shuleni. Ingewapea muda hata juma moja angalau wajiprepare vizuri, kwa sababu wanafunzi wakikuja kule shuleni hawana sare, hawana pesa, wazazi nao wanalia hadi wanapiga magoti. Tunashindwa ni
Pengine shule hapo hapo, shule iko na vitabu na stakabadhi za kutosha?
Hamna vitabu, hamna vitabu, stakabadhi hamna.
Na muhula wa kwanza pengine mmeanzaje kazi kama hamna vifaa vya elimu?
Nadhani kuna mushkili kabisa. Hao wanafunzi wa gredi 10 watakuwa na shida kidogo, kwa sababu hadi sasa hivi kuna walimu ambao hawajaingia darasani, labda waingie pale wawahadithie, wawapigie story wakingoja vitabu. Kwa hivyo hamna kitu.
Kwa kifupi tu, mmetangamana na wazazi, mko katika mstari wa mbele, mnasikia maoni ya wazazi. Wazazi wanazungumziaje kuhusiana na swala hili lote?
Asante sana the press. Mimi kwa majina naitwa Daniel Onyango. Mimi na vie the seat of secretary secondary Nakuru County. Kwa hiyo swali nashukuru sana juu this is a situation that is disturbing the entire country. You realize that parents are not understanding the basis of this CBA, and therefore we want the government to come forth and explain to the parent what is going on, because there is a lot of overcrowding in schools, and this overcrowding has made even teachers to be demoralized. Teachers need to be compensated for the excess work they are doing because of this overcrowding. We appreciate the government for at least welcoming 100% transition. We say the quality of a nation depends on its education system. So if this system is not working well, you will realize that even the students we are going to produce will not do well in the society. So we urge the government to come forward very fast and with speed to ensure that teachers are compensated well. They hire more human resource, that is teachers, so that students can also feel like they are being taught well. The ratio is so big and teachers are very few. Even health-wise, you realize that teachers go to these hospitals, they are not getting quality health care. So a healthy teacher is a productive teacher. So we urge the government to move with speed and care for our teachers. Thank you.
Umeweza kusikia Kilemi, ndio baadhi ambayo matakwa ya walimu wanayaweka wazi. Ukaweza kusikia swala la JSS, walimu wanagenzi watalazimika kufunza mwaka mwingine mzima kama wanagenzi kabla ya kuajiriwa katika kandarasi ya kudumu. Ukaweza kusikia katika gredi ya 10 walimu kule darasani ni hadithi tu za paukwa pakawa pakafa pakafufuka, manake vitabu hakuna shuleni. Vile vile walimu wanaendelea kutaka kuwa ajira iweze kuidhinishwa zaidi ili idadi ya mwalimu kwa mwanafunzi iweze kutoshana ili elimu iweze kusonga mbele ipasavyo. Kwako Kilemi.
Asante sana Mike Chalo, anasema ni hadithi za paukwa pakawa pakafa, na ni kweli kwa sababu tunapoangalia ni kwamba serikali ilitoa ahadi ya kuwaajiri walimu kwa kandarasi ya kudumu mwaka huu, lakini hilo halikuweza kutimia, na nadhani ni mojawapo ya vitu ambavyo vinazua tumbo joto na maswali kuhusiana na ubora wa elimu inayotolewa pale shuleni, kwa sababu Otieno, Wewe najua ni naibu katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT, na bila shaka ni dhahiri shairi iwapo mwalimu hajakuwa motivated, basi pia hata delivery yake pale darasani inakuwa iko chini sana. Ni kwa nini labda hatutilii maanani au serikali haitilii maanani ule ubora wa walimu? Kwa sababu iwapo mwalimu hayuko sawa, ina maana kwamba hata kile ambacho anafunza pale darasani basi hakitakuwa sawa.
Nataka kusema na nitapatia kongole serikali pia kwa yale ambao wametekeleza kwa upande wa walimu kufikia sasa, kwa sababu katika uajiri wa walimu wamejaribu kupunguza ile gap ambayo ilikuwa hapo mbeleni kwa kuajiri walimu wengi, ingawa sasa kile ambacho mmoja wa wazungumzaji hapo, yule ambaye anasema ni kiongozi wa JS, amesema kuhusu employment on permanent and pensionable terms. Mambo kama hayo ndio sasa serikali inastahili kushughulikia wale ambao wamechukuliwa katika shule kufundisha junior school, na hata si junior school peke yake, hata primary, hata secondary, yeyote ambaye yuko pale on contractual basis ama internship waweze kupatiwa kuajiriwa katika permanent and pensionable. Hiyo inawapatia uhakika wa kuendelea kufanya kazi bila kuwa na tashwishi yoyote. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo serikali inastahili kushughulikia. Pia upande wa mishahara tumekuwa tukifanya negotiation. Kuna salary increments ambazo walimu walipata mwaka uliopita, na pia tunatarajia second phase ya hiyo salary increment itakuja Julai. Kwa hivyo hapo pia tunaweza kusema serikali inapatia walimu motisha, ingawa ni kidogo, lakini tukichukua tunasema ni bora kidogo kuliko kukosa. Kwa hivyo nafikiria hapo pia naweza kusema serikali wanajaribu. Itachukua muda mrefu sana kufikia idadi ya walimu ambao wanatakikana katika shule, kwa sababu kuna mengi ambayo yanatendeka. Kuna wale wanaacha kazi, kuna wale wanastaafu, kuna wale wanaaga dunia na mambo kama hayo, na lazima kila wakati serikali iweke mipango na mikakati ya kuhakikisha kukiwa na mapengo kama hayo yanajazwa. Kama sasa ninajua kuna wale ambao TSC wako katika njia ya kuverify documents zao ili waweze kuwapatia kazi on replacement ya wale ambao wametoka. Kwa hivyo ni kazi ambayo serikali inafanya kwa kila siku. Kwa hivyo sisi kama chama yetu ni kutazama, je, serikali haizembei katika kuhakikisha kuwa maslahi na mazingira ya mwalimu ya kazi yanafaa. Na ndipo hata kutakuwa na mjadala kuhusu, nimeona waziri alikuwa anasema kuna mahali ambapo kuna shule ina idadi ndogo ya wanafunzi, kuna shule mbili tatu, tutafanyaje ili tuhakikishe shule kama hizi tunaweza kuzileta pamoja ili tutumie walimu ambao wanapatikana waweze kuhudumu kwa njia nzuri. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kama chama pia tunatazama ili tusiwe tu watu wa kukashifu pia, lakini tuwe pia watu wa kutoa maoni ambayo yatasaidia serikali kuhakikisha kuwa elimu inatokea kwa njia iliyo bora.
Naam. George, ulizungumzia awali ule usawa na upatikanaji wa elimu na hususan katika maeneo ambayo kidogo yanakumbwa na changamoto. Sijui kwa mtazamo wako unadhani serikali inastahili kuangazia vigezo vipi wakati ambapo itafikia wazo hilo la kuunganisha shule hizi ambazo zinashuhudia idadi ndogo ya wanafunzi ili kuhakikisha kwamba hata katika juhudi hile ya kuhakikisha utumizi bora wa rasilimali, basi kwa upande mwingine wazazi na watoto hawajaumizwa?
Okay, asante sana. Nafikiri kwamba mimi ningesema ya kwamba ikiwa shule kwa mfano imeandikisha wanafunzi kama nusu ya kiwango ambacho kinatakiwa na kuna nyingine labda pia ina kiwango kama hicho na imeandikisha wanafunzi wa hiyo kiwango na viko karibu, kwa sababu C4 ni hizi shule ambazo ziko with mashinani. So ningesema heri hiyo capitation nzuri ya a full well developed school iwekwe kwa shule moja, alafu sasa hawa wanafunzi wa transferiwe waje pale, alafu tuache hii shule ambao shule zingine ziwache sasa wazi, ili hizo shule zishughulikiwe kwa mwaka mmoja, zishughulikiwe kwa mwaka mmoja, kwa sababu after huo mwaka mmoja intake itajaa. Kumbuka kwamba hizi shule ziko empty saa hii, hazikuwa empty last year. Unajua hivyo ndio watu watakana wajue. Hizi shule ambazo tunasema ziko empty Hazikuwa empty last year. Ni after graduating class moja ndio zikawa empty. Which means next year wanafunzi wengine wakiingia tena hizo shule tena zitahitaji hiyo nafasi. Kwa hivyo tutumie nafasi hii kupeleka capitation katika kuunganisha shule ili shule ijae, like ili shule ambayo ili kuwe na either shule imejaa au shule iko completely empty. Kusiwe na shule ambayo ati ni nusu au quarter, iwe ni either one full school or an empty school, so that if it's an empty school ishughulikiwe iwe shule nzuri within the year.
Lakini in the meantime, kwa sasa tayari kuna wanafunzi ambao wamefika katika shule hizo, labda wawili, watatu, wanne. Tufanye nini na hawa wanafunzi?
Transfer. Kwa sababu shule za C4 ni shule ambazo ziko katika pale kijiji. Kwa hivyo labda moja iko hapa, nyingine iko pale, na unakuta labda distance ya kwenda hapa na pale tofauti hakuna. Kwa hivyo tu wale watoto, kwa sababu it does not help them. Kwa hivyo wale watoto wapewe transfer, na sasa transfer iko katika system ya KEMIS. Kwa hivyo namba zao za universal identification ziko katika KEMIS. Wale watoto transfer hiyo katika system wapelekwe katika shule nyingine.
Kwa hivyo transfer, lakini pia tuangalie wako wapi, isiwe ni umbali wa shule moja kutoka nyingine.
Yeah, mara nyingi ni kwa sababu shule za C4 ni shule ziko katika sub county au 6 sub county katika ward pale. Kwa hivyo utakuta labda distance ni the same. Yeah.
Haya.
Yeah.
Mtazamaji, tuelekee Taita Taveta, tunaungana naye mwana Tana River kunradhi, tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Abdul Aziz ambaye pia anazungumza na wazazi kuhusiana na mada yetu ya leo kuhusu iwapo elimu iko kwenye njia panda. Abdul Aziz, wazazi wanasemaje huko Tana River kuhusiana na hali ya elimu humu nchini?
Na mwenzangu ukiwa hapo studioni Andrine Kilemi, na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa, nikiwa katika kaunti hii ya Tana River ambapo siku ya leo nitaweza kuzungumza tu na baadhi ya wakazi kuhusiana na hali ya elimu ilivyo nchini ama hali ya elimu katika njia panda. Nitaungana tu na baadhi ya wakazi, pengine tuweze tu kusikia kauli yao kuhusiana na hali ya elimu ilivyo hapa nchini. Karibu kuweza kuzungumza na TV47. Pengine kwanza ukianza na majina yako, hali ya elimu hapa nchini unaionaje?
Kwa majina naitwa Said Komorobute almaarufu mtaani Saido Burning Hearts. Kwa ukweli hali ya elimu nchini iko hali tofauti tofauti. Msingi ni mmoja, lakini Kenya mzima mazingira ni tofauti. Kwa hiyo elimu hii upande mwingine za kaunti ni mzuri na upande mwingine ya kaunti si mzuri. Mfano, kuna kaunti zingine kuna moto electricity, kuna kaunti zingine maeneo mengine kwa hizo kaunti hakuna electricity, na watoto lazima wasome na laptop. Laptop hata sola hakuna, hata betri hakuna, watoto hawezi pata elimu ya hiyo laptops. Mbili, watoto wana gardens zao ambazo ni masomo ya agriculture. Hizi mashamba zinataka maji. Sehemu zingine maji yako tele ndani ya shule, sehemu zingine hakuna maji. Mtoto ataka kulima, afundishwe jinsi ya kulima, ajisaidie baadaye. Sasa hakuna maji, atalima nini? Na maji ya nyumbani kwao wazazi wao wanayatoa mbali na ni kidogo yao. Kwa hiyo hawawezi kukubali mtoto achote maji aende apandie ndizi, apandie sukuma shule, apandie maharagwe shule. Kwa hiyo mimi naona mfumo huu uko sawa, lakini unataka pesa. Kwanza maeneo ya mashule yafanyiwe vile ambavyo kwamba kunatakikana huo mfumo, kupelekwe maji, kupelekwe stima. Pia upande mwingine utapata mtoto ana nia ya kufanya hiyo kitu, lakini kwa ajili ya uchochole wa nyumbani kwao hapati vile vitu ambavyo kwamba vinatakikana kupatikana shule, inamvunja moyo.
Pengine swali ambalo ningependa kukuuliza, pengine hali ya elimu nchini iko katika mwelekeo sahihi kwa mtazamo wako wewe?
Elimu hii iko kwa mfumo sahihi, isipokuwa serikali ipambane na zile changamoto ambazo zinawapata wazazi na watoto na walimu huko mashuleni maeneo mbalimbali.
Ukichukua Kisumu, ukichukua Nairobi, ukichukua Mombasa, ukichukua Tana River, iko tofauti kimaendeleo, iko tofauti kimisingi ya masomo.
Sawa sawa, shukran sana. Pengine tutapata tu kuzungumza na mkazi mmoja na yeye pia atupatie maoni yake kuhusiana na njia panda, hali ya elimu katika njia panda. Pengine kuweza kuanza na majina yako, alafu vile vile utuweze tu kutuelezea, je, wazazi na walimu wamelalamika sana. Je, serikali imesikiliza kilio chao?
Kwa majina naitwa James Peter Odhiambo, mimi ni mkazi wa hapa hapa Tana River, na kusema ukweli kuhusu wazazi na walimu wamekuwa wakilalamika sana, kwa sababu wazazi hawakuwa wamejiandaa kuhusu hii elimu, na walimu pia wamekuwa na changamoto kwa sababu walikuwa wameanza kufundisha 844, imekuja ghafla ikaingia CBC, so unapata kuna some challenges, na wazazi pia kuna vitu vinatakikana shule ambao wao hawako tayari ama hawakuwa tayari kuvipata. Sasa changamoto inakuwa kubwa sana.
Na pengine swali ningependa kukuuliza, je, mfumo wa sasa wa elimu unarahisisha au unazidisha hasa hasa kuwakatisha tamaa walimu na wazazi? Kwa mtazamo wako wewe?
Kimtazamo wangu, kusema kweli, kila kitu kina changamoto yake, na naweza sema hii elimu ya sahii kuna venye inasaidia, kuna venye inasaidia kabisa, maana hata watoto siku hizi wanajua kufanya vitu peke yao nyumbani, lakini kwa mwonekano wangu ili haikuwa imepangwa, imekuja ghafla. Ingepangwa ingekuwa mzuri, walimu wangepata nafuu na sisi pia tungepata afueni, lakini ilikuja ghafla, ndio maana tunaona ni changamoto.
Asante sana Andrine Kilemi. Imekuwa ni maoni tu ya wakazi wa kaunti hii ambapo wakisema hali ya elimu pengine maeneo mbalimbali humu nchini haiko sawa, hasa hasa ikizingatiwa katika kaunti hii ya Tana River. Wakazi hao wameweza kulalamikia miundo mbinu na vile vile mfumo wa elimu pengine uliowezwa kuleta, pengine kiupande wao ni kama wanasema imeweza kuletwa ghafla bila wao kutarajia. Sina la ziada kutoka kaunti hii ya Tana River. Andrine Kilemi, narudisha usukani kwako kuweza kuendelea na mjadala.
Asante sana Abdul Aziz kutoka Tana River. Mtazamaji, kabla hatujarejesha mjadala hapa studioni, hebu tusikie wakazi wa Kajiado wanasemaje.
Sijambo Andre, na kupata kwa njia ya shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, na hapa niko na mwenyekiti wa
Joseph Lupembe. Mimi ni mkazi hapa Bisil tu. Masomo saa hii bado iko chini, bado iko chini kwa sasa, masomo iko chini bado. Pia wazazi wajaelewa masomo vile inafaa, kwa sababu marks hizi saa hii vile inaeleweka kwa hii community, bado wazazi wetu hawajajua masomo vile inafaa, kwa sababu marks ya watoto bado saa hii inachanganya kwa hii grade 10 yenye imekuja. Kwa hivyo walizoea ile marks ya kwanza ya zamani, saa hii unawaambiwa mtoto amepita kwa hii marks. So kitambo waelewe ni kazi ngumu, bado ni kazi waelewe. Lakini ile sisi tunaomba serikali yetu, wale wazazi ambayo watoto wao wamepita shule, tunaomba usaidizi ya hawa watoto wa wengi wako manyumbani, wameshindwa kutoka, watoto wanalia manyumbani, wazazi hawana karo. Sasa inakuwa ni mambo ngumu. Serikali tu tunaomba na viongozi wetu watusaidie.
Kwa majina yangu mimi naitwa Moses Kishil, mkazi wa eneo la Ilbisil, na leo tunazungumzia kuhusu hii elimu ya CBC ambayo ililetwa na serikali ya Uhuru. Kwa kweli kabisa serikali hii masomo haitupeleki vizuri, iko chini kabisa, sababu wazazi wetu hapa Masaini hawajasoma, hawaelewi kabisa vile inaendelea. Kwa hivyo ni kitu ambayo iko complicated, haitusaidii kabisa. Kuna watu pale kwa porini ambao hawajasoma. Sasa ukitumia mtoto marks ile amepewa ile kusoma ame exceed ama kwa below, wengi hawaelewi. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu mimi naikashifu hii CBC. CBC haitupeleki vizuri kabisa. Tunasomesha tu watoto lakini hatuelewi vile inavyoendelea. Na hii mambo ya CBC ilianza wakati ya serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Saa hii kama tungekuwa kwa ile system ya 844 hakuna mzazi angeelewa. Kwa sababu wakati wa 844 ulikuwa unatumia karatasi, unajua umeitiwa shule gani, hata kama mzazi hajasoma unaelewa ni shule gani unaenda. Saa hii ukienda kwa shule unakuta shule imejaa, Unaambiwa nani, president amesema watoto waende shule, lakini ukienda kwa shule unaambiwa shule imejaa. Huyo mtoto mwenye Uhuru rais amesema aende shule, ataenda wapi?
Kwa majina naitwa Ezekiel Kireto, mkaaji wa eneo la Bisil. CBC tunaona kama sio, haitufurahishi sisi sana, japo kuwa imepitishwa katika bunge la Kenya, lakini tunaona ya kwamba haitupeleki vile tulikuwa tunapelekwa na 844. 844 ilikuwa ni masomo ambayo inaeleweka, kwa sababu ikikuja kwa upande ya tuseme grade ama kupita marks ile mtoto anapata, kwa 844 ulikuwa unaelewa mtoto wako ameanguka ama amepita, lakini kwa grade CBC inatupea changamoto ya kuelewa ya kwamba mtoto amepita ama ameanguka. Sana sana wale ambayo hawajasoma sasa wanapitia changamoto kubwa, hawaelewi mtoto amepita ama hajapita.
Mimi naitwa Roger Kilisia, mkazi wa Bisil kutoka Kajiado, kaunti ya Kajiado. Mtaala mpya wa masomo ambayo ilianzishwa na serikali inaleta tatizo sana, kwa sababu unakuta mzazi akiwa pale nyumbani ajui mtoto kama amepita ama hajapita kulingana na ile system walileta. Na system yenyewe si mbaya, tatizo ni kwamba hawakuhusisha wazazi, ndio at least wajue kwamba hivi ndio kunaenda, na vile kunaenda inaenda tu ikiwa inaharibika kwa sababu tayari ishaanza. So sijui serikali wako na lengo gani ya kusuluhisha hilo. La pili ni kwamba juzi Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba wanafunzi waende shuleni, na ni kwa sababu alijua kwamba kuna shida, na ni shida ipo kweli. Maanake unakuta hamna hela, shule imefunguliwa, wazazi hawana hela kwenda shule, shule naye ni lazima watoto waende. Lakini sasa unakuta unapeleka mtoto shule, unapata mwalimu pale juu hiyo.
Naam, kutoka Kajiado, mtazamaji, sasa tuelekee Elgeyo Marakwet, huko nako tupate kusikia hisia ni zipi kuhusiana na hali halisi ya elimu humu nchini.
Sijambo Andre, na kupata kwa njia ya shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, na hapa niko na mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la kaunti hii ya Elgeyo Marakwet, Bwana Christopher Cheboiboch. Yeye atatueleza kuhusu zile changamoto ambazo shule zetu tunapitia haswa katika eneo hili. Karibu sana mheshimiwa, uko live katika TV47 na leo tunajadili kuhusu elimu, hali ya elimu katika taifa letu la Kenya.
Asante sana.
Pengine katika kaunti ya Elgeyo Marakwet hali ni kwa namna gani, na ikizingatiwa kuwa taifa letu kumekuwa na changamoto nyingi, pengine kwako, kwa mtazamo wako unaona kama elimu inaelekea iko katika njia sawa katika taifa letu?
Asante sana kwa hiyo maswala. Kwanza kwa majina naitwa Mheshimiwa Christopher Cheboiboch. Mimi ni chairman ya Education County Government ya Elgeyo Marakwet. Na pia kulingana na hilo maswali kwamba mahali elimu inaelekea, kwangu mimi patu tuko nyuma kidogo kwa mambo ya mpango, na natumai government, serikali yetu walikimbiza hii CBC sana. Ukiona changamoto kila mahali kwamba sasa ukienda mashule, ukiona ile mashule wamegroup kwa C1, wamepeleka wanafunzi wote mpaka wale wanachukua sayansi. Ukienda mashule zingine unakuta wako na wanafunzi 150 na itakuwa ngumu kwa shule kama hiyo kurun. Ukienda kwa ile grade 10 wale vijana wetu wameingia, unakuta pia unajua lazima pia wakuwe na vitabu, lazima pia wakuje na wa elimu wale wanakuja kufunza hawa wanafunzi. Lakini ukiona maybe shule, wakati shule ilifungwa, unakuta wana Ministry of Education wanaita walimu maybe siku 3 siku 4, ati wanaenda kufanya kitu naitwa retooling. Na wanajua wewe ni mwalimu unataka ufunze mwanafunzi. Na mimi nashukuru ukiona wale walikuwa wanaenda colleges, wanaenda college mwaka 3 na wanazingatia kila subject.
Na kwa hivyo hii kidogo mimi naona bado kuna challenge
Shukrani sana. Pengine tu mheshimiwa, ningependa kuuliza swali lingine ni kuwa wazazi na walimu wamekuwa wakilalamika sana kuhusu changamoto ambazo wanapitia. Kwako wewe mwenyewe unaona kama serikali wanawasikiza?
kabisa. Mimi kidogo na mimi nakuwa karibu sana na kama kiongozi, nasikia ile wazazi wanapitia, na mimi pia pande hii niko na shule pia na kuna vitu nafuatilia. Ingekuwa mzuri siku moja washikadau wakuwe na mkutano, wasikie yale wazazi wanasema na ile mpangilio ya serikali iko, lakini kidogo unaona hawasikizi stakeholders kwa hii maneno ya CBC.
Pengine tu ya mwisho mheshimiwa, ndio tupate kuchapa shughuli zingine. Gharama, ukiona gharama, ukifananisha hii mfumo wa elimu na ule wa awali, hali iko namna gani?
Mambo ya gharama siwezi kusema sana, lakini najua mambo ya CBC unakuta mwalimu anaambia mwanafunzi kuna kazi, kuna mahali ukienda nyumbani weekend ama jioni, kuna mahali mzazi lazima azingatie, na sio wazazi wote wanaelewa mambo ya elimu. Unakuta mara zingine unaambia mwanafunzi, anaambiwa leta mayai, leta kanyama, na unaona gharama imeenda juu, sio kama vile ilikuwa awali. Na kwa hiyo vitu kama hizi inataka mpangilio, vile nilisema mapema, kabla hujaanza kitu weka, zingatia mpangilio kulingana na ile kitu unaenda kufanya. Na kwa hivyo bado nasema lazima turudi nyuma kama serikali, turudi nyuma tuone mpangilio ifanywe namna gani ndio ifanywe, lakini CBC hii inasaidia. Mimi nimekuwa mkimbiaji na leo na nilipata pesa kupitia mbio, lakini niliona hii CBC kuna ile STEM, kuna ile areas ya social science, na kuna wanafunzi wetu wote hawajiwezi. Kuna wale wanawako kwa mbio na nini na nini. Hii ni wakati wangejipatia riziki hapo mbele. Lakini pia bado nashukuru serikali ya Kenya, niliona kama talenta ile wanatengeneza huko Nairobi, wakikuwa na mpangilio kama hizo, tutaenda mbali kama serikali.
Asante sana.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Christopher Cheboiboch. Andrine, huyo ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye pia ni mwakilishi wadi wa MSO. Amesema kuwa kuna changamoto nyingi na kulingana na yeye mwelekeo wa elimu katika taifa letu si nzuri sana. Kutoka kwangu Andrine, narejesha kwako. Mimi ni Fabian Kibet.
Shukran sana Fabian kutoka Elgeyo Marakwet. Mtazamaji, unavyosikia ni hisia tofauti kutoka kwa wazazi na wadau wengine wa elimu kuhusiana na hali halisi ya elimu nchini. Tutakuwa tunaweka laini zetu wazi, mtazamaji utapata nafasi kusema nasi, utatupigia simu hapa studioni, bila shaka muda ukituruhusu tutakuwa tunapakua maoni yako. Lakini sasa nirejeshe hapa studioni Bwana George, umesikia wazazi wakizungumza, wengi wanalia kwamba hawana ufahamu kuhusiana na jinsi ya kutekeleza mambo haya. Labda serikali sasa inastahili kufanya nini? Kwa sababu tayari gari lishaondoka, gredi ya 10 tushaingia, tushaanza, ni wiki ya 3. Hata serikali imejaribu kuextend deadlines, lakini inaonekana hali ni ile ile. Kwa hivyo sasa serikali ifanye nini na ijukumike kwa njia gani kuhakikisha kwamba wazazi wanapata uelewa zaidi ili wanapofanya maamuzi wanafanya maamuzi ya busara?
Asante sana Abrina. Serikali ina nafasi nzuri sana sasa kufanya ile inaitwa capacity building ya Parents Association. Manake katika kila shule wazazi wamechaguliwa kuwakilisha kila darasa na pia wamechaguliwa pale kuwakilisha group yote ya wazazi katika BOM ya shule.
Okay.
Hao watu ni nafasi nzuri ili serikali iweze kuinvest into that structure. Hiyo structure in most cases haina pesa zozote. So I think this is the right time now, kwa sababu sasa parental empowerment and engagement sasa ni sheria. Ni sheria katika CBC hiyo sasa it's not just a good thing to be done, sasa ni kitu ambacho lazima kifanyike. CBE requires it. So because of that, empowerment and sensitization is legal.
So kwa hivyo serikali itilie mkazo kuempower parents associations katika shule ili ziwe na jukumu la kufunza wazazi na pia kusaidia wazazi katika transition, kupeana information all the way from the top mpaka mashinani, na pia kuleta materials ambazo zinachapishwa na KICD and so on katika meza ili wazazi waweze kuziona.
Naam. Bwana Otieno, awali tulikuwa tunazungumzia mpito wa wanafunzi kutoka gredi ya 9 hadi gredi ya 10. Serikali sasa inasema shughuli hii imefanikiwa kwa asilimia 96, lakini tunaona kwamba bado kuna upungufu au idadi ndogo ya wanafunzi ambao wanaingia katika shule za C4. Na akapendekeza hapa George kwamba wanafunzi walio katika shule hizi zenye idadi ndogo wahamishwe katika shule zilizo karibu nao, na pia walimu hawa wahamishiwe katika shule zilizo karibu nao. Lakini wakuu wa shule walio katika shule hizi ambazo zina wanafunzi wenye idadi ndogo nao waende wapi?
Tunapotafuta suluhisho ya tatizo ama matatizo, huwa tunatazama ni faida kubwa itaenda kwa sehemu gani. Tunaweza kosa kuangalia mtu binafsi, lakini tuangalie faida ya watu wengi.
Okay.
Kwa sababu mara nyingi tunazungumzia uhaba wa walimu kufundisha shule, hasa tukiangalia shule za sekondari na sasa shule ambazo ni za senior school, ambapo mwalimu anafunza kulingana na taaluma ambayo yuko nayo. Si ati mwalimu anaweza kufundisha masomo yote ambayo yako pale. Mwalimu kama ni wa hisabati ni wa hisabati, kama ni wa Kiingereza Kiingereza, sayansi, STEM, hizo mambo ya STEM, mambo ya creative art, mwalimu ana taaluma hiyo. Na unapata kuwa wakati mwingine tuna uhaba wa walimu wa kufundisha taaluma kwa sababu shule ni nyingi na walimu ni wachache. Kwa hivyo suluhisho hilo ambalo George amezungumzia ni suluhisho nzuri. Kuna shule ambazo zinakaribiana na zote zina changamoto, labda ni kilomita 1, na shule hizi zingeletwa pamoja, kama labda shule moja na wanafunzi 100, nyingine na wanafunzi 100, wakiletwa pamoja watakuwa wanafunzi 200 katika shule moja. Itakuwa ni rahisi hata serikali ikipatiana capitation, inapatiana kitu ambayo ni nzito kiasi ya kuendeleza shule moja. Kama ni kuleta vitabu, serikali inaleta katika shule moja, inakuwa ni afadhali zaidi kuliko kuna upungufu kule, kuna upungufu huku. Yule principal ama headmaster ambaye yuko katika ile shule analia, anapatwa na magonjwa ya moyo na magonjwa ya nini, kwa sababu anajaribu kuwaza na kufikiria vile atakavyoendeleza ile shule. Huyu mwingine pia analia, lakini yakiletwa pamoja kunaweza kuwa na suluhisho. Bado kuna uhaba wa uongozi wa shule nchini Kenya. Kuna sehemu za hii nchi Kenya ambapo hata headmasters hawapatikani. Kwa hivyo yule headmaster ambaye labda atatolewa katika shule A anaweza kuwa wa manufaa katika shule nyingine ambayo ina idadi ya wanafunzi kutosha, lakini hawana mwalimu mkuu. Kwa hivyo anaweza kupelekwa pale afanye kazi.
Naam.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ataweza kuumia hapa katikati. Ni tuweke tu dhana zetu, tuseme ni kwa njia gani tutapata suluhisho ambayo inafanya kazi. Na hilo ndio jambo ambalo hata mimi, kwa sababu ni jambo ambalo nilisikia waziri akizungumzia juzi, na ni tatizo ambalo wanaenda wakitatua. Mimi kama mtu wa mtetezi wa walimu, mahali ambapo suluhisho linapatikana ambalo litasaidia mwalimu wangu kupata kazi ya kutosha, tusiwe na malalamishi ya walimu kufunza learning areas ambazo hawana ujuzi. Kwa sababu unaweza kwenda kwa shule kwa sababu hakuna mwalimu ana huo ujuzi, wewe unapewa kufunza learning area ambayo huna ujuzi kwa sababu ya uhaba wa walimu. Kwa hivyo kama tunaweza kupata njia ya kusuluhisha, njia mwafaka ya kuleta shule ambazo ziko karibu, walete rasilimali yao yote pamoja, nafikiri itakuwa ni suluhisho nzuri.
Bwana Otieno, mapema wiki hii shirika la Usawa Agenda lilitoa ripoti kuhusiana na hali ya elimu nchini na kuuliza swali, are all our learners in school? Na kuna kitu ambacho kilijitokeza katika ripoti hiyo kuhusiana na idadi ya watoto wa kiume ambao wamefika umri wa kwenda shuleni lakini hawako shuleni. Unajua, kawaida tumezoea kwamba ni watoto wa kike, wasichana ambao Mara nyingi hawako shuleni, lakini wakati huu ni kwamba ni wavulana ambao hawako shuleni kwa wingi. Ni kipi ambacho huenda kinasababisha mabadiliko haya ambayo tunaona kwamba sasa wavulana hawako shuleni kwa wingi ilhali wamefikisha umri wa kuwa shuleni?
Kwanza nataka kufurahia ripoti hiyo ambayo ilileta jambo la kuonyesha kuwa mtoto msichana ameshughulikiwa vizuri. Na katika kule kumshughulikia vizuri, kwa sababu mtoto msichana ana changamoto nyingi ukilinganisha na mtoto mvulana, ameshughulikiwa vizuri. Sasa tunaweza kuona wanapata nafasi ya kwenda shuleni kusoma. Na pia katika hiyo hiyo ripoti walisema kuwa katika assessments ambazo zinafanyika watoto wasichana wanafanya vizuri katika assessment.
Kweli.
Hilo ni jambo ambalo ni nzuri. Tuseme ile lengo ambalo lilikuwa limelengewa mtoto wa kike ni kama katika kiwango fulani kinatimia. Kile ambacho labda tunaweza kujiuliza ni je, wakati tumekuwa tukishughulikia huyu mtoto wa kike tumemsahau yule wa kiume?
Wa kiume.
Ili sasa tuwe na usawa, kwa sababu unaona tulikuwa tunazungumza katika kiwango cha usawa, usawa wa ajenda. Tulete hawa wanafunzi wa kiume, tusiwasahau, kwa sababu kile niliona na siku hizi zinafanyika, ukitembea huku nje utapata mtoto wa kiume amekuwa kati ya wale ambao wanatega uchumi kwa niaba ya jamii zao.
Okay.
Wanauza njugu, wanauza ndizi, wanauza nini, na watoto wengine wasichana labda wameenda shuleni. Kwa hivyo wazazi warudishe mtoto mvulana shuleni ili naye aweze kusoma. Hata katika masomo unapata kuwa mtoto msichana sasa ananawiri, anapita mtihani. Hata mitihani ya sayansi ambayo ilikuwa inasemekana ni wavulana peke yao, hata hisabati, unapata watoto wasichana sasa wameanza kuamka. Kwa hivyo sasa kile ambacho tunastahili kusema ni huyu mtoto mvulana, wakati tunamshughulikia mtoto msichana, tusisahau mtoto mvulana pia, yeye tumshughulikie, ili watoto wote washughulikiwe kwa usawa.
Naam.
Yeah.
Na Bwana George, katika ripoti hiyo hiyo ikaonyesha kwamba kaunti ya Garissa inaongoza katika idadi ya wanafunzi ambao hawako shuleni. Kati ya wanafunzi 129 katika kaunti ya Garissa hawapo shuleni. Na sasa hili likanikumbusha mjadala ambao umekuwepo katika siku za hivi karibuni kuhusiana na jinsi ambavyo viongozi wa kaunti mbalimbali na hususan kaunti zilizo katika maeneo ya kaskazini wanatumia fedha zao katika kuhakikisha miundombinu na ubora wa elimu. Labda takwimu hizi zinaonyesha nini kuhusiana na uongozi wa maeneo hayo na hususan katika kuhakikisha maendeleo katika masuala ya elimu?
Pia ni ruhusu ni shukuru ripoti hiyo ya usawa kwa sababu pia ilikuwa na mambo mengine mazuri. Kwa mfano, ilionyesha kwamba wazazi wanapohusika katika masomo ya watoto, ya kwamba wale watoto waliimprove katika masomo yao by 16%. Kwa hivyo nafikiri hapo ndio nitaanzia kwa kusema ya kwamba katika kaunti hizo na yule MP wao wa Wajir nafikiri Haro alizungumza vizuri, alisema kwamba no, wa Mandera alizungumza vizuri na akasema kwamba anaelewa tukisema kwamba labda shule pesa imepelekwa nyingi katika kaunti hizo, lakini shule labda hazijafikia level ya shule zingine.
Haro. Huyo ni wa Mandera, Mandera Kusini.
Alitoa caution akasema tusichukue hiyo kama blanket kwa sababu hawa wameanza maendeleo yao juzi. Shule za huku nyanda za juu labda zilianza 1950s, alafu hawa wameanza shule zao hivi karibuni, kwa hivyo we cut them some slack. Lakini hata hivyo tungependa kusema kwamba there is a connection between investment katika masuala ya shule, investment na masuala ya elimu, yani ikiwemo shule pamoja na community kukubali na kuelewa masuala ya elimu ikiwa pamoja ndio watoto wanaweza kusoma vizuri. So it is not enough to just invest in schools. You must also invest in the community understanding the need for schools and the need for education. You don't just send teachers. You must have the community Educated on how to work and collaborate with teachers.
Okay.
So lazima ikuwe ni kitu ambayo inafanya pamoja. So that's why unless your community iko willing, mtoto yule wa kiume atawachwa. Kwa mfano sasa, kama jinsi ambavyo tena wamesema, imekuwa ni opposite. Wakati wa kale mtoto wa kisichana alibaki nyumbani for economic reasons, asaidie kazi ya ili boma iendelee, na kijana akaenda shule. Sasa saa hii tumechange the other way. Msichana sasa ameenda shule, sasa kijana amebaki nyumbani tena kufanya pesa, aidha aendeshe bodaboda au asaidie kuchota maji. And so we have just flipped. So katika usawa agenda tunasema no, don't flip. Tulisema usiwache mmoja. Tulipromote msichana kwa sababu alikuwa amewachwa. Sasa usiseme sasa tumepromote kijana, sasa tumemreplace. Sasa tena mtoto mwingine tena ameanza kufanya kazi zile zile ambazo msichana tena alikuwa anafanya. Hatutaenda mbele.
Itatugharimu nini kuwa na huo usawa ambao tunatafuta?
Nafikiri ni vitu vitatu. Jambo la kwanza, lazima tuone nafuu ya usawa. You see, unless we place value on it, hatuwezi kupursue.
Okay.
So kwanza tuelewe kwamba it is a win-win situation. Ikiwa watoto wa vulana na watoto wasichana wote hawategemeani, kila mmoja wao ana pesa zake, kila mmoja wao ana majukumu yake, kila mmoja wao, it is a win-win situation. So we must see the value first. Na jambo la pili ni kwamba usawa, kama jinsi ambavyo Dr. Manyasa huwa anasema, ni jambo ambazo haliwezi kujitengeneza lenyewe. Lazima the authorities ama the structures zisaidie kusawazisha. Lazima watu wasawazishwe. So there must be intervention structurally, policy wise, and even in terms of just social development.
Okay.
Structure isaidie usawa kupatikana.
Naam.
And then now the third thing ni kuhamasisha watu, because vitu vingi ambavyo vinachangia kutokuwa na usawa saa ingine inaweza kuwa ni vitu kama culture and so on. So lazima pia wale ambao wana promote hivyo vitu ambavyo hiyo inequality, because they benefit from it. Unajua kama wale watu ambao wanasema wanawake wasifanye hiki na kile, pia the other side ni kwamba they benefit from those women not doing. Unaona? So lazima huyo mtu pia ajifunze kwamba tafadhali wachia wenzako nafasi. Stop benefiting from the suffering of others.
Okay.
So those are the three things.
Asante sana George Sikulu ni afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi nchini. Vilevile tunaye naibu katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Hesbon Otieno. Mtazamaji, tukizidi kuangazia hali halisi ya elimu humu nchini, tukiuliza iwapo elimu iko kwenye njia panda. Na sasa tunaelekea hadi Machakos tupate kusikia wadau wa elimu na wazazi wana yepi ya kusema kuhusiana na hali ya elimu humu nchini. Tazama.
Naam, asante sana na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos kwenye mada nzima ambayo tunaizungumzia kuhusiana na elimu na changamoto ambazo zimekuwepo tangu muhula wa kwanza mwaka 2026 kutakadamu au kuweza kuanza. Tumeweza kuwashuhudia walimu na tumeweza kushuhudia vile vile wazazi wakilalama na kulalama mbalimbali, na nimeweza kufika katika shule ya Machakos School ambayo ni shule ya kitaifa kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii kuweza kunifahamisha baadhi ya matatizo ambayo yapo kwa sasa na kufikia hivi kwamba pia idadi ya wanafunzi ikoje na pengine kama kuna matatizo ya kufunza na masuala pia ya masomo ambayo yaliweza kuletwa katika mtaala mpya huu wa CBE kufikia sasa wanahisi vipi? Na nazungumza na mwalimu Benson Mano ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Machakos School.
Welcome. I'm Mano Benson, the Chief Principal, Machakos School. For the first week of reporting from 12th to 16th, we received the total number as per our capacity, because the ministry gave us a total of 810, and by the end of the first week, we had already surpassed 900 students. I think as we talk, we have a total of 952 students who have reported in grade 10. And so for us, we are okay with the turnout. There was a lot of pressure for parents to bring their children to our school, and that tells you they have interest, they are happy about the school. And so we began teaching, but the challenge that I would like to say we have is because of the big numbers, we have had to try to cope with The human resource, because the more the number of students, the more the number of teachers required. Some of the subjects that the students have chosen in the new system, they are new. We are introducing them for the first time. For example, we are doing power mechanics the first time, electricity, media technology, music and dance, aviation, building and construction is being done the first time, theater and film, and also sports and recreation, and Kenya Sign Language. So these being new subjects, we are happy to introduce our learners to them. They're also very excited to learn the subjects. And so we are hoping that we'll get the books required as promised by the ministry, so that we have no challenge when it comes to the curriculum implementation. So, and I mentioned that our capacity was 810 initially. That is the number of students approved. But when the pressure for the admission went up, we requested the ministry through the director secondary to increase our capacity, and they increased the capacity to 950. So that was approved because of the pressure of parents looking for chance in our school. And but the new learning areas, because they are new subjects that we were not doing before, we agreed with the Board of Management and the school administration that we can employ BOM teachers to assist as we wait for the government to send TSC teachers, because there is a shortage of TSC teachers across the board because of the new education system. So that is a common problem across the schools in the country.
Naam, akiwa ameangazia baadhi ya matatizo pale masomo mapya ambayo yakuwepo na pia vifaa ambavyo vinatarajiwa kufanikisha masomo haya katika shule ile, akieleza kwamba shule nyingi huenda pia zikawa na tatizo kubwa ama zingine zikafungwa kutokana na kutokuwa na uwezo wa kuweza bila shaka kufunza baadhi ya masomo kutokana na gharama kubwa ya juu ambayo inahitajika kufanikisha masomo hayo. Ni hayo tu kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Mimi ni Nicholas Mbai na waregesha kwenye studio kwa matangazo zaidi.
Asante sana Nicholas Mbai, mwandishi wetu wa habari kutoka Machakos. Sasa tuelekee Kisumu, pia huko tupate kusikia hali ni aina gani.
Naam, bila shaka unanipata moja kwa moja nikiwa hapa jijini Kisumu. Nyuma yangu ni shule ya msingi ya Victoria. Hapa leo ina maana kwamba tunaangazia tu masuala ya elimu, na hapa nina mshikadau katika sekta ya elimu hapa eneo la Nyanza. Labda njoo tu tueleze kwa majina unaitwa nani, na tueleze iwapo hali ya elimu nchini iko imara au la.
Kwa majina naitwa Jackson Omolo Gweno. I'm the chairman in a National Parents Association of Nyanza Region chairman. Hali ya education si mbaya sana. We are at Victoria Primary School, one of the best performing schools in the region. Actually, hali ya education si mbaya sana, isipokuwa kuna changamoto hii ya maneno ya CBE. So we are appealing to the president, please. We know when things are started, new things are started, lazima kuwa na changamoto, but we are praying and we are saying the president should come in and put things right, put things in order.
Naam. Pengine tueleze tu ni changamoto zipi hizi ambazo umeziona zimejitokeza wakati huu wa shule zimefunguliwa?
There are a lot of challenges because when it comes to capitation, allow me first to thank the president and the minister for education. It's their first time when they have sent the capitation before the school opens. All along, they have been sending very late, and actually it has been bringing confusion in our schools. So changamoto tuko naye, the schools have now. The capitation actually it is the same capitation which was started sending 20 years, I mean say 10 years ago. So that capitation, that figure actually, the cost of living has gone up. If the schools cannot manage when it comes to doing their whatever, human, I mean, school learning resources and teaching resources, because things have gone up.
So we are asking the government, please, do something about capitation. We are happy you have done a good job this time because the schools have opened with the capitation in our schools. But changamoto iko with CBC is very expensive. So we are asking the government to do serious funding. Serious funding is seriously needed in the CBE. Actually, CBE is the best curriculum our learners should have, because after 20 years, 30 years, our children will be in the league of China. So what we are saying, education is human, education is constitutional. So, Bwana President, please take charge of education. The same way, Bwana President, allow me to challenge you. I know leadership, the truth be told, leadership is difficult. Even if you are not there and somebody comes there, that person is not an angel. He will be a human being like you. But what we are saying, Bwana President, you are doing a good job. What we are saying, education is human, is constitutional. So you come in. This is the campus mirror of any country. Education is the campus mirror of any country. Without education, there's no country. So we are asking you the same effort you are putting in the SAR is to do with health. Please, effort should start with education, because education is the mirror, campus mirror of everything. Call it health, call it agriculture.
Na pengine nikuulize swali jingine tu, nieleze, je, wazazi wamekuwa wakilalamika hasa kuhusu sekta ya elimu humu nchini. Je, unahisi kwamba serikali imezingatia kilio chao?
Please, parents has been complaining left and right in my region, in Kenya as a whole, about changamoto. They are facing the CBE. It's very expensive because that changamoto has been taken to the parents to soldier in. But we are saying, with parents soldiering in, it's not bad. But we are saying the government should take seriously about matters to do with education. This is the best curriculum we should have in our country. So the government should stop playing politics. Politics should not be brought in our education system. And I'm also challenging the MPs. Now that they are in Naivasha, I'm challenging them. Please, MPs, you are representing parents in your constituency. Please, parents are complaining in those constituencies. What are you doing about education? Huh? We saw you call, actually, you summoned the Minister for Education and even the PS. So what are you doing, you MPs? The constituents are complaining that you are not helping them when it comes to education. So education, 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 that is the mirror, campus mirror of any country. Please. Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Na bila shaka kama ulivyoona, huyu ni mshikadau katika sekta ya elimu, ama tunasema kwamba yeye ni mwenyekiti wa chama cha wazazi humu nchini eneo la Nyanza. Hapa anapozungumza ni kutoa tu himizo kwa wabunge na viongozi wengine kuhakikisha kwamba wanalichukulia suala la elimu kama suala ambalo ni la msingi katika nchi hii ya Kenya. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Asante sana Laban Shikokoti, mwandishi wetu huyo wa habari kutoka gatuzi hilo la Kisumu. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba tunauliza swali, elimu iko kwenye njia panda? Tunaangazia swala hili kwa sababu ya matukio ya hivi majuzi, siku za hivi karibuni, kuhusiana na mpito wa gredi ya 10 ambao bila shaka umeshuhudia changamoto si haba, wanafunzi wakisalia nyumbani kutokana na sababu tofauti tofauti, mojawapo ikiwa ni kutoelewa mikondo ambayo watachagua katika masomo, vilevile kutoelewa au mzigo, gharama ya juu ya maisha kwa wazazi, na mwisho kabisa vilevile tukiangazia ule uhaba wa walimu na miundombinu inayoshuhudiwa. Lakini Bwana Otieno, tunapozungumzia uhamasishaji na ambao umeonekana kuwa kipaumbele katika changamoto hii ambayo tunashuhudia sasa hivi, kuna hata watu wanauliza C4 ni nani, hata C ni nini? Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna Tatizo katika uhamasishaji wa mifumo iliyopo sasa hivi. Kwa hivyo kwa faida ya mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi na ambaye mabadiliko haya yamempata kwa ghafla haelewi, labda tuweze kuzungumzia uainishaji huu wa shule ambao upo sasa hivi kwa kuelewa tu kwa undani, labda shule ya C1 ni shule ya aina gani, shule ya C4 ni shule ya aina gani?
Mwanzo kile ambacho nitaambia wazazi kabla sijajibu swali hilo, kuna jambo ambalo mzazi, mwakilishi wa wazazi CEO amesema, George, kuwa serikali inastahili kuwapatia pesa, na naunga mkono katika bajeti ya Wizara ya Elimu iwapatie chama cha wazazi pesa ili wao waweze kuhamasisha wazazi wakati wa mikutano ya wazazi katika shule kuhusu masuala haya mengi ambayo wazazi wanauliza, kwa sababu wazazi wanauliza masuala ya hata ile grading, hawaelewi grading ati exceeding expectation 1 mpaka below expectation 2 ni mambo yapi. Kwa hivyo mambo kama haya, hiki chama cha wazazi kinastahili, na huyo mzazi pia amezungumza pale, ni kiongozi katika vyama vya wazazi, wanastahili kupewa pesa za kuhamasisha wazazi.
Okay.
Hata viwango vya shule sasa, nikirejelea category 1 mpaka category 4. Kitambo shule zilikuwa zinakuwa categorized: national school, extra county school, county school, sub county schools na kadhalika. Na shule hizi zilikuwa zinawekwa katika viwango vya accessibility na wanafunzi ambao walikuwa wanaenda pale, na ni hayo tu ndio ambayo yameletwa katika sasa kubadilisha categorization ya shule na pia na zile pathways ambazo zinapatikana katika hizo shule. Ukiweza kukumbuka, kuna shule ambazo zinapatiana pathways zote tatu. Kuna shule ambazo at least lazima zipatiane pathways mbili. Kuna shule ambazo accessibility, vile mwenzangu alisema, ni zile ambazo ziko local within the locality, ambazo ziko katika C4, na kuna zile ambazo zinachukua katika utaifa wote ambazo ziko katika kategori ya C1 na C2. Kwa hivyo ni viwango tu ambavyo vimewekwa shule vikawekwa katika viwango vya pathways ambazo zinapatikana na accessibility vile ilivyo. Kwa hivyo elimu kama hii inastahili kuwa inapatiwa wazazi kwa kuendelea.
Naam.
Unajua, competency based education ilianza kitambo na mpaka sasa wazazi wanalalama hawaelewi. Kuna mwingine hapa amesema walikuwa wanaelewa 844 lakini hawaelewi competency based education. Ni kwa sababu elimu ni jambo ambalo linaendelea na chama cha wazazi, na ninafurahi saizi tuna chama cha wazazi ambacho kiko very focused, si kwa sababu tumeketi naye hapa, lakini kwa sababu tunazungumza nao na uongozi wao.
Naam.
Kuna wengine walikuwa nakuwa vyama vya wazazi kuleta siasa katika shule, lakini tuna vyama vya wazazi sasa ambao wengi ni wasomi na wanaelewa umuhimu wa masomo na kupatiana na kufanya empowerment ya wazazi. Kwa hivyo kama serikali inaweza kuwatumia hawa, masuala mengi ambayo wazazi wanauliza sasa hayatakuwa, kwa sababu kila wakati shule zinaitana mikutano ya wazazi na wazazi wanaelezewa, na wanastahili kuelezewa kutoka kwa wale ambao wanajua, wanawaelezea.
Naam.
Kwa hivyo hata sasa tunapoingia mwaka huu bado tuna nafasi ya kuwafunza wazazi wajue C1 category 1 mpaka category 4 ni shule aina gani, kwa sababu hivi punde wanafunzi wanaenda kuchagua tena shule. Lazima wahamasishwe, waambiwe wanafunzi wetu wakichagua wajue category 1 ni fulani, category 2 mpaka category 4, na pia pathways ambazo zinapatikana katika hizo shule na category zao.
Naam. Shukran sana kwa hilo Bwana Otieno. George, tunapomalizia malizia mdahalo huu sasa tuangazie mwelekeo, kwa sababu bila shaka changamoto ipo, lakini ni sharti tu tupate mwelekeo ili iwe ni elimu bora na si bora elimu. Na hivyo basi tuulize swali, sekta za kibinafsi na wadau wa maendeleo wana nafasi gani katika kuimarisha elimu humu nchini?
Asante sana Adrian. Sekta za kibinafsi zinachangia pakubwa, na I think wao kwanza kipaumbele chao ni kuchangia kwa rasilimali.
Maanake sekta za kibinafsi zina labda zinafanya biashara kama vile Safaricom Foundation, wanafanya kazi nzuri sana pale. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba going forward, sekta za kibinafsi zijiingize katika hii conversation ya elimu njia panda, na hazijiingizi kwa sababu ya kulalama, bali zijiingize kwa sababu ya kutoa usaidizi au suluhisho au kuhusika.
Okay.
Pili, nikirejelea wazazi, nishukuru sana mwenzangu hapa kutoka KNUT kwa kusema hilo ya kwamba tuko na jukumu kubwa la kufunza wenzetu, na kama jinsi ambavyo kisaikolojia yule mzazi angependa kusikiza kutoka kwa kiongozi wake. Hata akiambiwa na watu wengine ambao sio kiongozi wake, anakuwa na tashwishi. Mwalimu mkuu anaweza kuwaambia, na labda waziri awaambie, na labda vyombo vya habari viwaambie, lakini bado wamengojea kusikia kiongozi wetu naye anasema nini. Kwa hivyo lazima tuinvest kwa viongozi wao, kwa chama chao, ili chama chao kiwaambie msifanye hiki, fanyeni kile. Aya, na tukiinvest hivyo, wazazi wamekuwa wakihusishwa kwa njia ya kulalamika. So it's like we've been harvesting their venting.
Okay.
That is not a solution. What we need ni wahusishwe katika kutatua matatizo yao katika vyama vyao, waketi chini. Kama ni pale shule wanasema, oh, grade 10 kama walikuwa na complain, oh, sijui watoto wao wanabuliwa, uniform iko juu, chakula hakuna, sijui shop, duka ya shule inauza mkate double price, yani vitu ni vingi, maji hakuna, sijui mtoto wetu hajaoga tangu aingie katika hii shule. Hivyo vitu haviwezi kutatuliwa nationally, vinatatuliwa pale shuleni, na lazima wazazi wahusishwe katika hali ya kusikizwa na kupewa nafasi ya kupropose solutions na watatue na watumie mfumo ili hizo solutions zifikie policy makers pale shuleni.
Okay. Naam.
Alafu la tatu ni kwamba vitu ambavyo kwa mfano program ya elimu inajulikana. Kwa mfano mwaka huu tunajua tuna grade 9 na tunajua kwamba at some point watahitaji kuchagua hiki, watahitaji. So we need to have that program for parents as well. Ijulikane kwamba ikifika February, kwa sababu kwa sasa kuna link mpya ya KEMIS ambayo imetolewa, ambayo this time kuchagua shule kutachaguliwa nyumbani. Wazazi pamoja na wanafunzi wataenda katika link wakiwa pale nyumbani, hawataenda shuleni ili wachague mashule. So training in those kind of things, yani kila kitu kiwe ni kwamba kinaambatana.
Naam.
So hiyo preparation ya kila kitu ihusishe wazazi, na inawezekana tu ikiwa vyama vyao vinatumika kama ndio structure ya kuweza kuhusisha wazazi. Otherwise mwalimu akijaribu kufanya wazazi pamoja na wanafunzi hataweza. Wacha mwalimu afanye wanafunzi, alafu viongozi wa wazazi wafanye wazazi.
Naam. Na katika pumzi hizo hizo tupate kauli yako ya mwisho kisha ni mrejeshee Hesbon.
Basi mimi ningependa kushukuru wale wajumbe ambao wamekutana pale Naivasha. Kwa mara ya kwanza tumesikia wakizungumza kutoka ndani mioyo yao kuhusu elimu. Ingawa I would like to caution, wao pia ni serikali. Kwa hivyo kama vile Hesbon alisema, hatutaki kusikia statements kama hizo, oh, sijui huyu PS ni clueless ama ni hapana. Serikali ni legislature, executive na judiciary. Kwa hivyo legislature haiwezi kujitoa hizi shida ambazo tuko nazo, kuna legislature's part. So kwa mfano hata tunapozungumzia pesa za wazazi, kuna sheria ya wazazi na kuna regulation ya wazazi na kuna structure ya wazazi ambayo imetengenezwa na wizara, lakini legislature haijapitisha pesa za kuimplement hiyo structure. So sasa hawawezi kusema kublame kila mtu. Sasa tunasema legislature, tafadhali, asante for your passion, but please you don't join the group that is venting. Nyinyi ndio viongozi, we as parents we are venting. We can't have also our legislatures venting. Please go beyond venting and solve our problems.
Naam.
That is what I would say.
Asante sana Hesbon, tupate kauli yako ya mwisho hata unapotueleza labda ni mabadiliko gani ya sera tunahitaji ili kuboresha viwango vya elimu humu nchini kwa dakika kama 2 hivi.
Mwanzo nitasema tukifanya mambo jinsi tumezoea kufanya, hatuwezi kutarajia matokeo yawe tofauti.
Na tunapoona kila siku ni kulalamika, kila siku ni kutupiana lawama, kila siku ni kusema mtu fulani amezembea kazini, kila siku tukiwa tunasema mambo yale tunasema kila siku, hatuwezi kupata matokeo tofauti. Tutazame saizi mtazamo mpya. Mtazamo mpya katika competency based education kuna kuhusisha mwalimu, kuna kuhusisha mzazi na kuna kuhusisha serikali. Lazima mzazi, na ninafurahi wakati wa usawa, ripoti ya usawa ilipotoka ilisema mzazi wa yule ambaye anapeleka mtoto shuleni akiwa anaelewa kile ambacho yeye amesoma, kiwango chake cha elimu kiko, na wazazi wengi sasa wana viwango vya elimu juu, basi wao pia wanatilia uzito masomo yao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa tusichukue mzazi tu kama mtu ambaye ameleta mzigo shuleni, tuchukue mzazi kama mhusika mkuu katika elimu.
Naam.
Kwa hivyo tukileta mzazi awe mhusika mkuu katika elimu, basi tutakuwa tunafanya mambo katika utofauti. Finance the parents to support education.
Okay.
Pili, tuangalie sasa katika shule, serikali ikifanya bajeti yake wahakikishe pesa zinatoka kwa wakati. Tukiendelea kusema kama mwaka uliopita tulikuwa tunasema pesa hazijakuja, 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 hatutapata matokeo tofauti.
Naam.
Bajeti ifanywe kwa wakati, pesa zitolewe kwa wakati, ziletwe kwa shule kwa wakati. Mwisho, kama tunaona kuna uhaba wa walimu, tutafute suluhisho mapema ya kuweza kuleta walimu shuleni. Hata hii mjadala ambao tumesema tunaweza kuunganisha shule isiwe tu ni mjadala mezani alafu kesho hatufanyi.
Naam.
Kwa hivyo kile in summary nasema tuwe watu ambao mwaka huu wa kusema na kutenda, action oriented.
Ni wa kusema na kutenda. Asante.
Tukisema na tukitenda tutasaidia elimu.
Naam. Asante sana Hesbon Otieno, ni naibu katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT. Shukran sana afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi nchini George Sikulu kwa kuungana nasi kwenye kipindi, na asante sana kwako mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Sina la ziada, ninatia kikomo kwa sasa kwenye mazungumzo yetu na mjadala huu wa leo ambapo tunauliza iwapo elimu iko kwenye njia panda, lakini mjadala wenyewe hautakomea hapo, utakuwa unaendelea mitandaoni na bila shaka tutakuwa tukipata kuzungumza pale kwenye mitandao. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninaondoka kwa sasa, nitarejea baada ya dakika chache kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7. Asanteni sana George kwa kufika kwenye kipindi. Shukran sana Bwana Otieno kwa kufika kwenye kipindi.
Nashukuru.
Mtazamaji, naondoka, tupatane baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa heri kwa sasa.